Amjambo msikilizaji mpenzi wetu, na karibu kuifuata kipindi cha La Benevolencija, Maoni Yako, kipindi ambacho kinazungumzia ushirikiano na uhamiaji kati ya nchi zinazounda maziwa makuu ambazo ni nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika kipindi kileo tutazungumzia kuhusu kufungwa kwa mipaka na matokeo kwa hali ya kijamii na kiuchumi kwa raia wa nchi hizo tatu. Basi ukiwa na swali au pendekezo, karibu kutoa mchango wako kunako 09 93 71 60 24 au kunako anwani yetu ya Facebook Maoni Yako, utapata jibu.
Nchi zimoja za maziwa makuu tayari zimekwisha kufunga mipaka yao ili kwa kukomesha magonjwa ya coronavirus ambayo imechukua nafasi siku hizi barani Afrika. Kila nchi tayari imejitahidi kuheshimu kanuni za afya kwa kuiepuka. Hali hiyo inasababisha pia vurugu kati ya mvuma ama kusafiri kwa watu, na labda itaendelea kuwa shida mnamo siku zijazo. Wengi siku hizi wanaelewa sababu ya kuheshimu kanuni hizo, ila je, watu wengi wanajua pia kama hiyo hali inaweza kupelekea wakaaji wa nchi ya maziwa makuu kuishi vizuri na amani kwa ushirikiano? Mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki tutajitahidi kuelewa namna watu wanaoishi kando kando ya mipaka hizo wanaishi namna gani, wanaendesha kazi zao namna gani. Colette Salima nami Gilen Kavira ndiyo tutaweza kukuletea kipindi hiki cha leo. Karibu mara tena.
Munaifahamu kama mimi, nchi ya Rwanda imekwisha tayari kufunga mipaka yake ya Kamembe kwenye mpaka na Bukavu, Gisenyi kwenye mpaka na Goma na hata Arua kwenye mpaka na nchi ya Burundi. Katika kipindi hiki tutawajulisha namna gani wakaji wa Kivu ya Kusini na wa Kivu ya Kaskazini wanajikinga na hali hiyo. Uchunguzi umeendeshwa kwenye mpaka ya Ruzizi ya kwanza na Kamembe ngambo ya nchi ya Kongo na ambako wakaaji wanakatazwa kuvuka mipaka. Hapo tuliwahi kuzungumza naye kiongozi wa shirika la DGM ili kuelewa namna gani wamepokea kufungwa kwa mpaka ngambo ya Rwanda na itakuwaje kwa wakongomani wanaoishi huko. Kiongozi huyo aliyekataa jina lake litajwe, pia sauti yake isikike, alisema kuwa hatua hiyo siyo ya kwake ila ni ya serikali ya nchi ya Kongo na iwezekane kwenda kinyume na hatua hiyo. Huyo aliongeza kusema ya kwamba anaalika wakongomani wanaoishi nchini Rwanda kubaki kimya na kuheshimu kanuni zilizochukuliwa na nchi ya Rwanda na ya Kongo, kwani ni kwa mafaa yao na huenda mnamo siku zijazo mipaka zitafunguliwa. Inatubidi kuheshimu hatua zilizochukuliwa ili kuepuka magonjwa haya ya coronavirus, asema kiongozi huo. Basi suluhisho hii iliyochukuliwa ni nzuri ili kuepusha wakaji wa nchi za maziwa makuu kutoambukizwa na virusi hiyo, ila manunguniko yanaendelea kuonekana kati ya wachuruzi ndogondogo wa mipaka na hata kati ya wakaaji wengine wanaoendesha biashara yao mipakani na wanaoishi katika nchi zigeni. Fuateni wakaaji hawa wakijieleza.
Uchumi yetu inaangalilia sana nchi inatoka Rwanda na huku na huku, akishafunga mipaka vile inaonekana kinaleta saa vile uga kidogo, watu kusema tutaishi sasa namna gani?
Tangu hiyo imetangazwa, unawazia kama hiyo itaboresha mala uhusiano kati ya nchi yetu na nchi ya Rwanda na Burundi ambayo tunagawanya mpaka?
Hakuna mwatiza ishi bila jirani, ni marelation zenye tunapaswa kuprivilegie. Juu ile kuprivilegie ile marelation kunakuwa matokeo mengi, matokeo mema, amani, meme coopération économique, vitu mingi ma échange commerciaux na ile inaleta tena nguvu fulani ku niveau ya region.
Tangu janga hii imeripotiwa ya coronavirus, nyinyi kama vile wa raia wa Kongomani, namna gani mnakamata makabila zingine hasa zaidi wakaaji wa Rwanda, wa Burundi, huenda wanaishi hapa mjini, hakuna stigmatisation?
Huyo atasema banasema frontiere inafunga, inaonekana kama hawa bandugu bakutoka muinchi jirani bakuwao njo wanakamata hii decision. Sasa mbona wanatafuta tuua na njaa? Kisha après unaona watu wanaanza jikomporte vibaya vis-a-vis na wageni.
Wewe ni mkaaji hapa Bukavu, hata nami ni mkaaji hapa Bukavu. Inaleta woga kubwa sana.
Unajua hapa mjini Bukavu watu hakuna mtu yenye nasemeka leo ni coronavirus, lakini kwa kuona vitu biashara vinapanda bei, hata hii sabuni, hata chumvi, hata pilipili msoko inapanda bei kiolela. Sasa watu tunaoga sana, sababu unaona watu wanakamata maprekosio fulani kwa kujikinga corona, lakini hiyo mabei ambazo zinapanda sana itatuma watu watakufa na njaa. Labda ataponyoka coronavirus, lakini corona famine ama njaa itamubeba, na tunajua kwamba ile ni hatari kubwa kubwa sana. Huko unasikia watu wanasema eti watu wajikaze watie stoke mnyumba. Stoke atatia na nini? Labda hana pesa nyumbani, labda ni mtumishi wa serikali lakini hajalipiwa mshahara bado. Sasa hiyo kusema watu watie stoke mnyumba watatia na nini? Ni huzuni kubwa sana na ni hatari sana kwa wakaaji.
Wakati hiyo imefungiwa, ile mipaka imefungiwa, ni sisi wa citoyen moyen ama watambola pipa njo tunasikia ile kinyume ya hiyo kufungiwa ya ile mabarrière. Alors, na utajifahamisha kuwa siku ya leo kama unasikia vitu biko napanda, ni kufuatana toujours na hiyo shida ya kufunga barrière.
Na je, unawazia kufunga kwa mipaka hiyo itaboresha uhusiano kati ya nchi za kanda la maziwa makuu, na maanisha nchi ya Rwanda na Congo na hata nchi ya Burundi?
Kwa kweli itapunguza hiyo uhusiano, kwa sababu utajua kwamba hakuna nchi yenye inadépendre na yo peke. Ile échange ya mabien inasaidia kukue ile cohésion, na kwa kweli uchumi itaboreshwa.
Unawaza kwamba wajirani nchi ya Congo ndio wanakuwa responsable wa virusi ya corona ambayo inakuwa ikiripotiwa?
Hiyo virusi haikutoka mwinchi yetu, imetokea nje ya nchi. Kwa siku ya leo inaonekana kama hiyo corona imetoka nje ya nchi, na kwa kweli sisi tunakuwa ndio wa victime.
Na tuliwahi pia kuzungumza na wakongomani wamoja wanaoishi pande ya huko Rwanda na ambao wanalazimishwa kubaki nyumbani zao hadi siku mpaka utafunguliwa. Fuateni maoni yao.
Tangazo ilikuwa vigumu kuipokea, sababu swali ya kwanza ilikuwa mimi Mkongomani naishi Rwanda, natumika Kongo, itakuwaje kwa kuenda na kufanya kazi Kongo? Yaani kupokea, sikuipokea kwa kawaida. Nilipokea ujumbe hii na wasiwasi ya mingi sana, sikujua nini naweza fanya na namna gani naweza kujikamata. Kwa kweli wasiwasi ilikuwa mingi sana kuhusu jambo hili, sababu mimi naishi hapa Rwanda lakini natumika Kongo, na wakati habari za kufunga mpaka na kusema watu wabakie kunyumba ilitokea, mimi swali ya kwanza ilikuwa kazi yangu itakuwa namna gani? Je, sitapoteza kazi? Na nikaingia woga sana, na hapo hapo nilikamata simu yangu nikaanza kuita viongozi wangu, nikaanza kuandika mameli kwa wakubwa. Na waza wakubwa walielewa kidogo kama ni ugonjwa ambayo iko fasi yote, na kama huku wanafunga mpaka ni kusema wanatukinga na ile ugonjwa. Na rais wetu amekamata hatua zimoja zimoja kuambia watu wamoja wamoja wanaweza tumikia manyumba zao. Na mimi niliwaza kama wakuu viongozi waliwaza ile, na wakaniambia mimi naweza bakia kunyumba. Kwa swali ya kujua kama hivi ikaisha naweza nibaki Rwanda ama naweza rudia Kongo, nawaza ni swali ambayo naweza jibia kama kuishi Kongo ama kuishi Rwanda yote ni sawa. Hii maradhi haichague Kongo ama Rwanda, kote kwenye iko ikaonekana ni watu watajifungia mnyumba, ikaonekana ni kazi zitashimama, ikaonekana ni vitu vya mingi vitashimama. Yaani kwangu mimi kusema kama naweza kamata hatua ya kurudi Kongo ama kubaki Rwanda, sioni kama ni hatua kubwa naweza kukamata. Lakini mafundisho natoa ni kusema kwamba kutumika nchi moja na kuishi nchi ingine ni vigumu sana. Hii ugonjwa ya coronavirus inaleta vitu mingi sana, adhara ziko mingi sana. Ya kwanza kwa jamii, watu hawatembeleani, watu wamejifunga funga, watu hawaongeleane. Unakutana kama mimi mfano, tangu wamefunga hivi niko nyumbani, sitoki, siongee na watu. Ukiona mtu anapita njiani unamuogopa, hata jirani yako unakuwa na wasiwasi ya kusema anaweza kumsalimia, anaweza kumuongelesha. Ile ni ngambo ya kijamii. Ngambo ya kiuchumi pia kunakuwa shida. Alafu ile ni madhara ya kwanza. Ya pili inakuwa ni shida ya pesa. Unakuwa na pesa lakini ukaenda soko kununua vitu vimoja haviko, yenyewe unahitajika nayo sana haiko.
Na sisi Wakongomani tunazoea kula sana chakula ya Kongo. Sasa unatafuta hiyo kitu kama ndagara, makayabo, mukeke, hapa unaikosa. Alafu unakutana kama uchumi inazorota sana, sababu duka na vitu mingi vinafungwa. Kwa swali ya kujua namna gani watu wanapokea maoni ya watu kuhusu ndugu na marafiki, mimi nawaza maoni yao ni uchungu. Hao wangelipenda kama shida kama hii inafika ifike tuko Kongo. Hao wanawaza kama kuwa huku utakuwa kama mfungwa, utakuwa kama mtu anaima haki yako ya kutembea manini. Hapana. Wamingi waniniita wananiambia sasa hivi nakutana kule, utaishi namna gani, watoto watakuwa namna gani, kazi itakuwa namna gani. Lakini ngana nashukuru mabosi wangu sababu wangana niruhusu paka sasa kutumikia nyumbani, tunatumika kwa internet mpaka saa hizi siyaona kama ni shida kubwa sana.
Habari ya kufungwa kwa mpaka wa Ruzizi ya kwanza tumeijua kupitia mtandao za internet, kupitia WhatsApp ambako wametuma message kutoka mjini Kigali na wamesema kuwa ni presidenti wa nchi ambaye amechukua hatua hiyo pamoja na mawaziri wake. Na kujua hiyo habari kwa sisi ambao tunakuwa tukitumika nchini Kongo na tunaishi hapo Rwanda, haikukuwa rahisi kwetu, kwa sababu tumefikiri tayari hatua hiyo imechukuliwa Rwanda, lakini haijachukuliwa Bukavu. Je, watu ambao tunatumika nao hapo Kongo ama Bukavu wataweza kusikia vizuri habari hiyo? Na ni hapo ndipo tukatatua kuzungumza na viongozi wa hapo Rwanda. Haikukuwa rahisi kwetu, kwa sababu tumefikiri tayari hatua hiyo imechukuliwa Rwanda, lakini haijachukuliwa Bukavu. Je, watu ambao tunatumika nao hapo Kongo ama Bukavu wataweza kusikia vizuri habari hiyo? Na ni hapo ndipo tukatatua kuzungumza na viongozi wa maofisi zetu mbalimbali ili waweze kutuelewa, na kwa bahati nzuri tumeweza kueleweka, na hapo tunakuwa tukitumikia sasa nyumbani, kwa sababu hakuna kingine cha kufanya. Kulingana na hali ambayo tunakuwa tukiishi kwa sasa, ni dunia nzima kupitia tu hiyo malali ya coronavirus. Sio kusema kwamba ni Rwanda ndio imetuma tunakuwa katika hali hiyo, hapana, ni malali ambayo iko na hatua hiyo ni kwa kufanya kuwa kukwe ulinzi wa raia na pia waweze kupata dawa, na kisha hapo tunajua kama hali yatarudi tu salama na tutaendelea kuishi kama tulikuwa tukiishi tu. Tutabaki Rwanda kwa sababu tunakuwa na raison zetu za kubaki hapa Rwanda, na tunakuwa na sababu zetu za kubaki hapa Rwanda na tunatumikia Kongo. Yamaanisha kwamba wakati hiyo hali mbaya itapita ya malali ya coronavirus, tunatumaini ya kwamba maisha itaendelea tu kama zamani.
Nitamani kujua kwamba fermeture ama hiyo kufungwa kwa mpaka inakuwa na matokeo gani mabaya kwa hali ya kiuchumi na hasa maisha ya kawaida ya wakaaji.
Na kulingana na matokeo ya kufungana na mpaka, ndiyo kunakuwa matokeo mabaya, kwa sababu wengi ambao wanafanya biashara kutoka Kongo kuingia Rwanda na wengine wanafanya biashara kutoka Rwanda kuingia Kongo, inakuwa na matokeo mabaya kwa sababu hakuna tena kuingia, hakuna tena kuuzisha. Na tumesikia kwamba chakula imepanda bei Bukavu, lakini hapa Rwanda chakula yako tu, watu wanauzisha kwa kawaida. Tunajua kwamba wengi wataomba kwa sababu ni raia toka Bukavu ambao wanakuwa wakinunua sana chakula ya kutoka hapo Rwanda. Na kulingana na jamaa ambao wanakuwa Bukavu, ndugu na rafiki wote wanakuwa wakitupongeza tu, na sisi tunaelewa kwa sababu sio Rwanda imechukua tu hiyo hatua kwa kujifurahisha, hapana, ni kwa kutulinda na kulinda raia yake.
Mnatoka hapo kufuata maoni ya Wakongomani wanaoishi nchini Rwanda. Japokuwa shida, wangali bado na matumaini kwamba suluhisho itapatikana na kwamba kosa si la Rwanda hata la nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Munasikia pamoja na mimi kwamba kufungwa kwa mipaka inasababisha vinyume nyingi pande ya Kongo, biashara nyingi kupanda hata bei wakati huo. Ila waziri anayehusika na uchumi jimboni Kivu ya Kusini, Marie Jeanne Barasima, anajulisha mshangao wake kuona wachuruzi wamepandisha bei wakati chakula haikosekani.
Kwa wachuruzi wadogo hakuna rareté ya chakula ndani ya mgini wetu, lakini ile ya kutafuta kukimbilia haraka ndio inatuma leo watu wanawaza kama vitu inapanda, watu wanawaza kama chakula inapanda. Kwa nini utauza kwenyewe unajua kuko bei ya mingi, Na japo unajua kama kuko bei ya kidogo, ile haraka ya kutafuta kupata mbio ndio inatuma vitu vinaenda vinapanda.
Kuna kwa watu ambao wakishutana vidole Wakongomani kama vile wa Nyarwanda hata wakaji wa nchi ya Burundi ambao wanasema kwamba huenda ni kwa kuwa hiyo imetokana Rwanda ndio maana umefunga mpaka. Unakuwa na neno gani ya kuwapezea wakaaji?
Ugonjwa ikitoka Rwanda, ugonjwa inatokea kama ni shida. Dunia mzima inajua magonjwa kama inatokea fasi kwenye inatokea, na yote inakamatiwa. Magonjwa haikusema kama ni juu wanafunga Rwanda, wanafunga mipaka sababu kulipatikana makade za ile kaa yenyewe wanatuma wanafunga mipaka Rwanda, ndio inatuma wanafunga mipaka na Kinshasa naye. Ni basi ndio wanaleta magonjwa. Donc kwenyewe unatembea unaweza kutanana na ile magonjwa, na ile magonjwa inaambukizwa. Supposez que abakufunga mipaka juu ya kusema kama banafungia Banyarwanda, lakini banafunga mipaka juu ni entrée yenye inalomba batie sécurité kwa kucontrôler na kutia.
Tuliwahi pia kuzungumza naye waziri wa mambo ya ndani jimboni Kivu ya Kaskazini, Bwana Jean Bosco Sebishimo kuhusu vinyume ya kufungwa kwa mipaka na nchi ya Rwanda, pia kuhusu ushirikiano bora kati ya watu wa nchi za maziwa makuu wakati huo. Tumsikilize, ako kwenye simu ya Giselle Kahimbani.
Wacha nikwambie ya kwamba mambo kama hayo yote tumeweza kuichambua, na ndiyo maana umesikia kama wamesimamisha kwenda na kurudi kwa watu, lakini visa ni kusema kufuatana na hiyo chakula ama maproduit alimentaire, niseme hivyo, yote itaendelea kukuja na kwenda.
Na huko
Kuna ile ambayo itatokea Gisenyi ama ngambo ya Rwanda, kuna hiyo ambayo itatokea Kongo.
na hamuogope kusema kutakuwa problème ama accusation kusema cohabitation pacifique kati ya hao nationalité mbili inakuwa mise en cause?
Mama, nimekuambia ya kwanza ni kusema ni hali gani tulimo, ni kusema ni nyakati exceptionnel, sijue niseme nini kwa Kiswahili. So, wakati wa periode exceptionnelle ni kusema kuna pia masheria exceptionnel, yaani si furaha kusema eti watu wasitembee tembee, lakini ni kusema sote, nchi zote mbili, hata nchi zote za dunia ziweze kupiga malali hii.
Tujielekeze pa Kamanyola, bondeni mwa mto Ruzizi katika jimbo ya Kivu ya Kusini, kwenye mpaka ya Bugarama ambayo imefungwa tayari. Huko pia tuliweza kukutana na wakaaji ili kuelewa namna gani wamepokea hatua hiyo. Fuateni maoni yao, wako kwenye mikrofoni ya mwandishi wetu pa Kamanyola, Imani Deshok.
Mimi kama vile mkaaji wa Kamanyola niliona kama Rwanda ilistahili kufunga mpaka wake, ni kusema namna ya kuprotéger population yake. Inaona kama tupakikuwa ile mouvement ya va-et-vient inaweza kurisquer kunani ile pandémie kuenea na ni Rwanda yote mzima, sehemu ya territoire yake. Ni sheria zake za nchi zenye Rwanda ilikamata, kama vile na sisi tunaweza kukamata mesures ya kufunga na sisi na mangabo za frontières zetu, na sisi tutakamata mamesures.
Mi sa vile mkaaji naona hii inatuletea njala, ni Rwanda ni Kongo, na inatugeuza tunakuwa sawa tu ya shetani juu banatufungia na makanisa. Ya kwanza tunaogopa bugonjwa palio tuogope Mungu.
Ilikuwa inaanja fikia mpaka uze CEPGL njo upite. Sasa ile CEPGL njo inafunga ugonjwa, inafinika ugonjwa. Kama Rwanda anafunga kutokana na shi bakubwa yetu ya Kongo hapa Kamanyola, Rwanda akwa na exige uingie kwake mpaka CEPGL. Hapa kwetu Kamanyola juu ya rushwa abata badirikaka mpaka vile dunia itaisha. Watu biko tofauti, kuna mwenye alikuwa anakula ile kipere, mwingine anakula yake sombe, mwingine anakula nini. Sasa leo ile kipere nao inafungiwa, ni mateso, tunateseka. Na kuko mwingine mchuruzi alikuwa anaenda pale Bugarama na analangula nani chonga, anapata Angalau kidogo batoto banakula ile hata sombe, vitu gani vitu gani. Sasa leo banafunga frontiere, ni magumu, haiko frontiere njo inaleta nani ile virisi.
Sasa ule shida wachuruzi ndogo ndogo watu tunavukaka hapa ku frontière. Tunateseka sana. Unajua watu washakuwa kumupaka wanasaidianaka. Wa huku anasaidia huku na mwingine anasaidia. Mevi mpaka kufungiwa tunateseka sana. Tulikuwa tunaenda tunalangula mabitu fulani, tunaenda langula chonga, tunalangula masitro, hai, poiro, poivron, vyote tunatosha kule. Binatusaidia kwa gisi tuangalia watoto si bataishi. Barana nao wanakuya wanaangalia hivi hivi hivi, tunajikuta tunateseka. Bitu hapa kwetu binabadilika. Ile kepere ilikuwa inatusaidia. Wakati mai inafunga, kepere inaingia, tunatoa tunaenda langula kule kepere inatusaidia huko. Lakini sawa walifunga frontière, vitu vyote binabadilika. Bajikaze baangalie gisi wanaweza ongea. Haiko coronavirus ase juu walifunga frontière ndio utakatala coronavirus siingie. Kama ilishaingia ilishaingia tu.
Tunakuwa pénalisés sisi kama wakaaji wa hapa Kamanyola, kwani kulikuwa shughuli mbalimbali tulikuwa tunafanya kati ya Kamanyola na Bugarama. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunauza Rwanda, nao wanakuja kuuza vitu hapa. Sasa hivyo vitu hatuvipati, kwa mfano vitu kidogo vya ujenzi na chakula na kadhalika. Kwa hiyo tunakuta kama kwa ngambo yetu huku tuko pénalisés na kwabo pia.
Mkaji wa Kamanyola, mi naona Rwanda banatukosea juu Rwanda banatufanyizia mafaya mingi kwa juu njale na tatuwa kusudi bapunge mpaka, tunaona vio vitu vinatusumbua, njale tatuua. Wakubwa wa Rwanda mtusaidie kabisa, mtufungulie mpaka juu hatuwezi ishi namna ya hivi, kusudi tupate tu gisi tutaweza.
Ni mzuri sana kufaa vile bafunge mipaka ni mzuri juu pale banatukinga juu ya ile magonjwa ya corona me, lakini sasa inatuisha njala. Shie tulitegemea ya kule Rwanda, tunauza kama ni kila kitu tunatia kukwetu na wanatoka huku bale bakomei turu sasa baratua na njala tufurahi. Ndio maana bakubwa mtusaidie sana kwa ile kufunga mamipaka juu shie tunateseka na njala sana, shie tutaishi aye.
Mwanapsikolojia anaweza kufanya nini kuhusu asaidie watu? Fuateni maoni yake.
Mimi ni Andre Sadiki, psychologue clinicien wa hapa Kamanyola. Mimi kama mwanapsikolojia naona kama hakuna tena mawasiliano, yaani watu wanaanza kuchongana vilole huku na kule kwa sababu ya hii virusi ya korona. Ya ingine naona kama hakuna mawasiliano kwa sababu boda zimefungwa, na boda zikifungwa inatuma watu hawataongea vizuri, inatuma watu hawatafanya makommerce, ile inatuma hakuna tena mawasiliano mazuri, na ni shida kabisa ambayo imeshaingia kati ya kanda hii la maziwa makuu.
Sasa na vinyume gani juu ya hii hali, hasa kuhusu maisha na usalama wao katika kanda hili la maziwa makuu?
Vinyume ama makosekansi zinakuwa mingi kwa sababu watu hawaasiliani tena vizuri, watu hawapatani, pinakuwa maprejije, kila mtu anashutumu mwenzake kama yeye ni chanzo cha virusi vya hii korona. Huyu angefunga aeroporo, huyu angefunga boda mbele ya wakati, huenda korona haingefika. Watu wanakuwa wakikasirikia, kila mtu, kila nchi nasirikia wenzake, wanasema kwa sababu, kwa nini hii korona imefika huku kwenye Afrika? Imeanzia Ulaya, imefika kwenye Afrika, ila huku kwetu kwenye Afrika tulikuwa tukipata Ebola haikufika Ulaya. Yaani watu wanasema kama ni ma negligence ya mainchi za Afrika kwa kutokamata mameziri mbele ya wakati, na hii inatuma mawasiliano isikuwe mzuri kwa sababu kila mtu anachonga mwingine kilole, maprejije zinakuwa, ma relation sociale zinakatika, maisolema zinakuwa, watu wanakasirikiana, hakuna tena kusalimiana. Tunaona kama salamu mkononi ni alama ya amani, ni alama ya mapendo. Ile mambo yote hakuna tena kwa sababu ya hii virusi korona. Kati ya sisi kwa sisi hakuna amani, kati ya sisi na nchi majirani hakuna amani. Yani ni shida ambayo imeisha ingia tayari, na hiyo shida inatuma watu wamoja wanalala njala kwa sababu wanatumainia kufanya ile makazi kwenye nchi zingine, watu kufanya mauchuruzi ndogo ndogo haiko tena. Ni mashida na makosekanse ambayo zinatokea kwa ajili ya hii virusi.
Sasa unafikiri kisha magonjwa haya wakaaji hawa wa kanda la maziwa makuu wanaweza tena kuishi kwa amani au kwa ushirikiano?
Ndiyo wanaweza kaishi kwa amani, ila itakamata muda. Tunaona kila kitu ikitokea inaacha vinyume vyake, na kwa kumaliza vinyume ni kwa wakati, sio hiyo wakati njo vinyume vitaisha. Hapana, watu wakizoea kutopatiana mikono, watu wakizoea kutosogeleana, Hiyo vitu vinaweza kaendelea hata masiku kwa masiku, na vikiendelea hivyo, ingawa magonjwa ikuwe ilishaisha, ni relation tunaona kama hai au atasema hii nchi njo wameasirika sana, mimi stahili kumsalimia, mimi stahili kumsogelea mtu wa hii nchi ambayo waliasirika sana, na hii nchi sisi hatukuasirika sana, au anasema no, hakuna tena mawasiliano. Shida zinaweza kaisha, mawasiliano inaweza kakuwa inaomba kufanya masensibilisation nyingi sana, wa psikolojia wa anthropologue wanaingia ndani tena ya population, wanaonesha population kama tunapashwa ishi kwa amani, kwa furaha, tuko watu wa baba moja.
Sasa maoni yako inakuwa ni gani?
Maoni yangu ni kuambia watu kama hivi magonjwa ya korona imefika, tusiachane kwa ajili ya hii magonjwa. Hii magonjwa isije kukatutenganisha, tuelewe kila mtu jinsi mambo imetokea na tuendelee kuishi kwa amani, kwa furaha na kwa mapendo. Hii mameziri zilikamatiwa zisikuye tena tuma watu wanaachana inchi na inchi tena. Tunajua gisi kanda la maziwa makuu tumepitia mambo mingi sana mabaya. Hii magonjwa ni vita ambayo ingine imetokea na tusifatane na hii mambo. Baada ya hii mambo kupita ya virusi, tunajua kama Mungu atasaidia vitaisha. Tuishi pamoja kwa amani, kwa furaha, kamatane mkono mkononi, ili maendeleo ya nchi za maziwa makuu ikuwe sana kabisa. Maoni yangu ingine ama recommandation yangu, tushikililie hii mamesure sanitaire ambazo zimekamatiwa na wakuu na wa autorite fulani fulani, tusitie negligence. Kwa ajili ya negligence ndio maana hii corona imetoka Ulaya imefika huko. Corona isiingilie kwenye nyumba yangu, unatia ile mkichwa na hiyo mambo itabakilia huko huko, na tutaishi kwa amani, kwa furaha na kwa mapendo.
Wasikilizaji wapenzi, munasikia pamoja na mimi kama kungali bado mengi la kufanya. Coronavirus inaendelea kuleta oga kati ya wakaaji. Katika kipindi hiki tulisikiliza wakaaji wa Kongomani wengi ambao wana zoezi ya kuvuka mipaka kila leo ili kutafuta chakula ajili ya jamaa zao na ambao wana vigumu ya kukubali hatua iliyochukuliwa. Cha muhimu leo hii ni kukubali kwamba coronavirus inagusa watu wote na si lazima kushotana vidole tukishtumu wengine. Tunaalikwa wote kuiepuka. Basi tuheshimu tunayomaliza kuifuata katika kipindi hiki na tuheshimu kanuni za afya. Ni mwisho wa kipindi chetu Maoni Yako. Aksanti kwa usikilivu wenu na kwaheri.